Bwana. Nipashe la leo limeandika watu kutoweka, miili mingine 10 yabainika, 9 walifukiwa wakiwa wamekaa, wamo watoto wa mganga wa kienyeji.
Na bwana
Yaani walifukiwa wakiwa wamekaa.
na wengine hai.
Jamani, haya mambo tena mbona yamekuwa yanatisha.
Yani soma hiyo habari nitakwambia kitu.
Sasa uchunguzi kuhusu matukio ya watu kutoweka umebaini mauaji mapya. Sasa katika kufuatilia ya mauaji yanayodaiwa kufanywa na mganga wa kienyeji na wenzake, jeshi la polisi limebaini miili mingine 10 ikiwa imefukiwa, baadhi imezikwa kwa mtindo wa kukaa, wakiwemo watoto wa watuhumiwa. Sasa jeshi la polisi limefafanua katika orodha hiyo mpya, wawili inadaiwa ni watoto, akiwemo wa mganga wa jadi, na wanahisiwa walifukiwa wakiwa hai. Matukio hayo yakichukua nafasi katika mikoa ya Singida na Dodoma.
Sasa unajua kuna vitu vingine. Huyu mke wa mganga yuko wapi? Kwa sababu sijasikia akakamatwa.
Akakamatwa eh?
Kwa sababu
Kwani
Maki hapa
kwa nini hakutoa taarifa mwanae mmoja amuone?
amuoni
mke wa mganga.
mke wa mganga kwa
Swali zuri hilo. Kwa nini mwanangu mmoja simuoni?
Wanaweza wakatuona sisi majinuni,
aha.
Lakini
lakini kwenye kujiuliza wasikilize kile ambacho anachojiuliza.
tunajiuliza sana. Ewa.
Mke wa mganga kama mwanae, kama yeye hajashiriki na ajui mwanae alipoenda, na yeye ndio alienda leba,
Ehe.
Ndio.
na yeye ndio ambaye kamnyonyesha mtoto, kwa nini asimuulize mumewe mtoto yu wapi?
Ndio. Kwamba yuko wapi
Mke wa mganga tunataka atupe maelezo. Hilo mosi.
Ndio.
Lakini la pili, inaonekana huyu mwamba
mganga we?
na mwamba wake wa kijinga ana vitu vingi sana, inabidi tukae naye pole pole atueleze. Kwa sababu kama Mwalimu Nyerere marehemu aliwahi kusema, ukishaanza kula nyama ya mtu,
Ndio.
Uachi.
madamu watu wapo,
Ndio.
Uachi.
wewe huwezi kuacha. Si unaona na ushajua utamu wake, si umefahamu?
Ndio.
Kwa hiyo huyu kaanza wa kwanza, wa pili,
Ndio.
Pili.
wa tatu, wamefika 10.
Watatu.
Tuna uhakika gani kama ni hao 10 tu?
Sasa polisi anakuambia 10 ndio ambayo imefanyaje? Imebainika. 10 ndio imefanya imebainika, ndio imeonekanika.
Wakae naye vizuri. Na hapa sasa ndio Chumvi. Musa, ulikuwa bado hujajiunga na timu Chumvi na Bwana Gerard Dando. Siku zote mimi nimekuwa nikiomba atokee mbunge mmoja kwenda bungeni pale na hoja binafsi, ili aliombe bunge chini ya Mheshimiwa Spika Tulia, bunge lipitishe na
Kwamba ndio.
Sheria.
kutunga sheria ya kupata mnyongaji binafsi.
Ndio ile ambayo wewe unayoitaka hiyo.
Ndio hiyo kazi unayoitaka.
Na mimi hiyo ajira naitaka.
Unaitaka.
Tena kwa kujitolea.
Baada ya mganga huyu, anataka nilipwe, baada ya mganga huyu kumaliza kutoa ushuhuda wake, maiti zingine ziko wapi, mnikabidhi mimi.
Unakabidhiwa.
Kabidhi weekend moja hivi mmekaa mmetulia,
Mnakula kidogo.
mtafuatilia. Nitakuwa na YouTube account live wakati nafanya matukio yangu ya watu wenye akili za kinyangindo kama huyu.
Live. Kama huyu.
Sawa sawa.
Kurasa za magazeti.